Ni wakati mwingine wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV, tukikupatia habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania leo Juni 10, 2016. Mimi ni Alice Tupa. Na gazeti la Mwananchi ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Dr. Mpango apigwa chenga, ni baada ya kusema Kenya inatoza vati katika utalii, lakini nchi hiyo tayari imefuta kodi hiyo. Habari nyingine inasema kodi za simu benki za gonganisha wadau. Chadema wajifungia kujadili kibano cha polisi, Watanzania waliokwama nje kuibebesha serikali shilingi milioni 290. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, habari inayosema Dr. Mpango apigwa chenga wakati Tanzania ikianzisha kodi ya ongezeko la thamani vati katika utalii. Kenya, ambayo ni moja ya nchi zilizotajwa kama mfano kuhalalisha hatua hiyo, imefanya kinyume chake, imeondoa kodi kwa watalii wanaotembea hifadhi za mbuga zake ili kuinua tena sekta hiyo. Wakati hali hiyo ikiwa hivyo katika sekta ya utalii, hatua kadhaa zilizotangazwa juzi na Dr. Mpango katika bajeti yake ya mwaka 2016-2017 za kuongeza kodi zimeibua mjadala za malalamiko katika maeneo mbalimbali kutokana na madai kuhisi kuwa zitaathiri sekta binafsi. Wakati akisoma bajeti ya Kenya juzi, waziri wa fedha Henry Rotich alisema kampuni za utalii zitasamehewa kodi ya ongezeko la thamani VAT katika kamisheni zao kama njia ya kuvutia watalii wa ndani na nje kutembelea hifadhi za taifa katika nchi hiyo ambayo ni mpinzani wa Tanzania kwenye sekta ya utalii. Na tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema Ukawa wasema Dr. Tulia amehukumu kesi inayomhusu. Wabunge wa Ukawa wamesema hawatabadili msimamo wao kutokana na uamuzi wa naibu spika Dr. Tulia Ackson kuwakata posho, huku akisisitiza kuwa hatua hiyo ni kinyume cha utaratibu kwa kuwa kiongozi huyo wa bunge alitoa hukumu ya kesi inayomhusu yeye mwenyewe. Msemaji wa kambi ya upinzani David Silinde alisema jana kuwa majibu ya mwongozo kuhusu kukatwa posho kwa wabunge wa upinzani wanaomsusia Dr. Tulia uliombwa na mbunge wa Nkasi Kaskazini Ali Kesi yangetolewa na mwenyekiti wa bunge au spika mwenyewe kama angekuwepo, lakini si Dr. Tulia kwa sababu kesi hiyo haimhusu. Habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema Watanzania waliokwama nje kuibebesha serikali shilingi milioni 290. Watanzania 495 wenye umri kati ya miaka 18 hadi 24 waliopo India wataibebesha serikali mzigo wa gharama za tiketi za ndege kwa shilingi milioni 289.7 kwa ajili ya kuwarejesha nyumbani. Gharama hizo ambazo serikali itaingia iwapo wataomba kurejeshwa nyumbani kwa msaada wa serikali na kugharamiwa na fedha kutokana na kodi za Watanzania. Na tukiangalia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hii kuna habari inasema Chadema wajifungia kujadili kibano cha polisi. Viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe na katibu mkuu Vincent Mashinji jana walijifungia kutwa nzima kujadili hatua za kuchukua dhidi ya kitendo cha jeshi la polisi kuzuia maandamano na mikutano ya chama hicho cha kisiasa. Tangu asubuhi jana viongozi hao walikuwa na kikao katika ukumbi wa Mandela, hoteli ya Goldcrest jijini Mwanza, na wakati wa mapumziko mafupi saa 10 jioni Mbowe alisema chama hicho kitatoa kauli rasmi leo baada ya kikao kingine kilichotarajiwa kufanyika jana usiku. Na hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi, lakini tukiangalia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa mbele limeandika kilio watumia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Kila ukitumia shilingi 1000 unakata kodi 280. Wanaochukua fedha kwenye ATM nao kuonja joto ya jiwe. Habari nyingine inasema Mwinyi asema mabasi ya mwendo kasi ni uroda tu, ambayo unaweza kusoma habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema wapinzani wamjibu naibu spika, na Dr. Shein asema tunataka mabadiliko, na ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hii. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili, habari inasema makampuni yenye ubia na serikali kubanwa. Waziri wa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameyataka makampuni yote yenye ubia na serikali kuweka wazi hesabu zao kuokoa upotevu wa mapato serikalini. Katika kutekeleza agizo hilo, Dr. Mpango amemwagiza msajili wa hazina TR kufuatilia makampuni hayo ambayo baadhi yamekuwa yakidanganya na hivyo kuikosesha serikali mapato. Dr. Mpango alitoa agizo hilo jana katika ukumbi wa Hazina Ndogo mjini Dodoma baada ya kupokea mfano wa hundo ya shilingi bilioni 4.5 ambalo ni gawio lililotolewa na kampuni ya mafuta ya Puma kutokana na faida ya mwaka 2015. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Mtanzania, habari inayosema Mwinyi asema mabasi ya mwendo kasi ni uroda. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ameyasifia mabasi ya mwendo kasi yaliyopo Dar es Salaam na kusema ni uroda kuyapanda. Alitoa kauli hiyo jana jijini hapa baada ya kuhitimisha ziara yake ya kukagua mradi wa mabasi hayo. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania anasema Dr. Shein asema tunataka mabadiliko. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema anahitaji mabadiliko katika utendaji wa serikali yake. Amewataka watendaji na watumishi kujenga timu moja yenye uwezo wa kusimamia utekelezaji na majukumu ya wizara na idara za serikali. Kauli hiyo alitoa jana Ikulu mjini Unguja alipokutana na viongozi na watendaji wakuu wa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo. Na hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mtanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii nalo limeandika vilio vitano vya bajeti, na umeorodhesha vilio hivyo ni pamoja na gharama za maisha kuongezeka, uhaba wa bidhaa, mfumuko wa bei, huduma za kibenki na kupanda miamala ya simu. Habari nyingine inasema wapinzani wamjibu naibu spika wa bunge, wabunge taasisi za dini wailalamikia kodi, wafuasi 22 Chadema watinga kotini Kahama. Na tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inasema wapinzani wamjibu naibu spika siku moja baada ya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kutangaza kutowalipa posho wa bunge wanaosusia kushiriki vikao vya bunge. Wabunge wa upinzani wamesema hawatasitisha utaratibu wao wa kutoshiriki vikao anavyoviongoza. Akijibu mwongozo waliokuwa umeombwa na mbunge wa Nkasi CCM Al-Kais kuhusu kususa kwa wabunge wa upinzani kushiriki vikao vya bunge huku bunge likiendelea kuwalipa posho, Dr. Ackson aliagiza bungeni mjini hapa Dodoma juzi kuwa wabunge wenye tabia hiyo wasilipe posho. Kiongozi huyu alisema uamuzi wake huo umetokana na uamuzi uliowahi kutolewa bungeni miaka iliyopita dhidi ya wabunge wa chama cha wananchi CUF. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, habari inasema vilio vitano vya bajeti 2016 2017. Wadau wa masuala ya uchumi wameichambua bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2015 2016 iliyowasilishwa juzi bungeni na Waziri wa Fedha na Uchumi Dr. Philip Mpango kwa kuonya itaongeza makali ya ugumu wa maisha ya Tanzania wakati wa utekelezaji wake kutokana na kupandishwa kwa kodi mbalimbali. Dr. Mpango alisema bungeni juzi mjini Dodoma bajeti ya shilingi trilioni 29.54 ambapo shilingi trilioni 17.7 zikiwa fedha za matumizi na shilingi trilioni 11.8 zikiwa za maendeleo. Na tukiangalia katika gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele nalo limeandika Shein amjibu Maalim Seif ni kuhusu tuhuma za udikteta kwenye siasa, adai kashfa dhidi yake haziwezi kumchafua. Habari nyingine inasema Kitilia wenzake ngoma nzito, mahakama ya rufani yaridhia hoja ya DPP, waliopewa mashamba na Lowassa watimuliwa, wamiliki wa majengo waagizwa kuyapaka rangi. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema Dr. Shein amtolea uvivu Maalim Seif. Makamu mwenyekiti wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema madai yanayotolewa na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuwa ni kiongozi dikteta si ya kweli, kwani hajawahi kumfukuza kiongozi yoyote wa kisiasa ndani ya chama chake kwa ajili ya kulinda maslahi binafsi. Alisema Maalim Seif amekuwa akizusha maneno ya uongo kwa wafuasi wa CUF ili kuwaaminisha kile anachokisema. Dr. Shein ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alisema hayo alipozungumza na mabalozi, wajumbe wa nyumba kumi, wenye viti, makatibu wa matawi, vijana na wazee wa CCM katika wilaya ya Mfenesini Kichama, Zanzibar. Habari nyingine, Kitila wenzake ngoma nzito. Mahakama ya Rufani Tanzania imeamuru jalada la kesi inayomkabili aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA Harry Kitila na wenzake kurudishwa Mahakama Kuu ili rufani ya Jamhuri iweze kusikilizwa. Pia mahakama hiyo imeagiza jalada hilo lipangiwe kusikilizwa kwa jaji mwingine juu ya kuondolewa kwa shtaka la 8 linalohusu utakatishaji fedha katika kesi ya kutakatisha dola za Marekani milioni 6 wakidaiwa kuzihamisha kutoka katika akaunti ya kampuni ya Egma. Hukumu hiyo ilisomwa jana na msajili wa mahakama ya rufani Zahar Maruma baada ya kusikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Salim Masati, Kipenka Musa na Agostini Mwarija. Lakini tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti nimeandika Man U yatajiwa bei ya Pogba, Arsenal mtajuta. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema Mr. Ronaldo ananuka pesa, afunika mastaa wote duniani. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Champion nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika huyu mtu ngoma anakaa, Yanga yakubali kuvunja benki atue Jangwani, ni mwanasoka bora Zimbabwe mwenye undugu na nyavu. Habari nyingine inasema Simba ya charuka yaanza na mabeki Tanzania Prison. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba ya hamia kwa kocha wa Ghana. Na tukimalizia na gazeti la Udaku leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika kama hivi ambavyo mnaona, na katika ukurasa wake wa nyuma. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti leo Juni 10, 2016 hapa millardayo.com na Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa